KUBADILISHA jina hakubadilishi hukumu ya jambo. Alibratu bilmaani lal mabani, yani alibratu bilmaani la alalfadh. Sheria haihukumu vitu kwa majina. Kwa hivyo wewe ukitafuta jina zuri, pombe ukaita ni kinywaji, rushwa ukaita takrima, riba ukaita faida, eh? Nini zinaa ukaita ni boyfriend na girlfriend, eh? Au watu wanakaa wajafunga ndoa ukasema wameoana. Sheria inazingatia lile jambo ni nini, haiangalii majina. Kwa hivyo anashidi kama zina vigezo vya music, vina ala zile zile, eh? Sababu music kinachozingatiwa pale ni zile ala za music. Magitani katika ala za music, mafilimbi na ngoma. Na ule mwanatofautisha kati ya ngoma na ile twari, sio? Hizi ngoma na madebe yanayopigwa na filimbi na magitaa zinaitwa alatu lahwi, mavyombo ya kupumbaza watu, yamekatazwa kwa sababu yana madhara ya kiimani kwenye moyo. Ukipenda mambo hayo hutapenda Qurani, hutapenda dini. Lakini acha hivyo, Allah tu amesema haramu, kwani mpaka iwe kuna logic unayoiona wewe? Allah amesema haramu. Allah kwa mfano sisi mwezi wa Ramadhani tumekatazwa kunywa maji bwana, sio? Na kula ugali na dagaa. Tumedauti hapa, tumeleta mjadala. Mwambie Mungu wewe, hivi si ndio vile vile ulivyovita ni vitu vizuri siku zingine, sio? Na ukavita ni neema. Sasa unatukatazia nini? Hata kama mtu akiuliza kwani mziki una matatizo gani? Hata kama hauna matatizo, ikiwa Allah amewatahini waja wake, halifai jambo hilo. Watu wa Nabii Daudi walitahiniwa kwa nini jamani? Waliambiwa mnaenda vitani, nendeni na kiu yenu, hakuna kunywa maji tena, mtakutana nayo mbele ya baridi. Inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah atakutahinini, mtakutana na mto wa maji na kiu yenu msinywe. Unaruhusiwa tu kuchota kidogo ukaloanisha tu koo basi.